Askofu Sangu amekemea vitendo hivyo wakati wa kutabaruku kanisa la Mtakatifu John Bariadi lililofanyiwa ukarabati na kuhudhuriwa na mapadri, masista, waumini na viongozi wa serikali, na kusisitiza Watanzania kuacha chuki bali upendo utawale.
Inaonyesha kwamba ndani ya mioyo yetu tuna Mungu Roho Mtakatifu. Ukiangalia nyakati zetu hizi, chuki, fitina, magomvi na hata mauaji, na kwa namna ya pekee hatusemi sana mauaji ya watoto ambao hawajazaliwa, hatupigi kelele sana, yametamalaki na kuwa ni utamaduni na hali ya kuishi. Ndio usasa, ndio usasa huu. Tunamhitaji Mungu Roho Mtakatifu katika mioyo yetu. Kwa nini maovu yapo? Kwa nini matendo machafu yapo na ukatili? Ni kwa sababu pengine ndani ya mioyo yetu hatuna Roho Mtakatifu, hatuna Mungu ndani ya mioyo yetu.
Historia ya kanisa.
Ndugu waamini na wageni waalikwa, tumsifu Yesu Kristo. Historia fupi ya parokia ya Mtakatifu John Bariadi. Parokia ya Mtakatifu John Bariadi ilianza kama kigango cha parokia Old Maswa chini ya paroko wa parokia Old Maswa Padre Paulo Fagan miaka ya 1960 kikiitwa kigango cha Somanda. Wakati huo misa na ibada zilifanyikia chini ya mti wa mkuyu ulioko nyuma ya kanisa dogo la zamani, maana hapakuwa na kanisa lililojengwa. Mwaka 1967 kanisa dogo lilijengwa ambalo lipo mpaka leo pembeni ya jukwaa la nje la parokia. Hivi sasa linatumika kama ukumbi mdogo wa parokia. Kadiri siku zilivyoenda, idadi ya waamini iliongezeka, hivyo kupelekea kuanza ujenzi wa kanisa kubwa ambalo lilijengwa kuanzia mwaka 1983 hadi 1985.
Mkuu wa wilaya Bariadi Simon Simalenga anatoa salamu za serikali.
Tunaenda kufanya uchaguzi wa viongozi wa mitaa na vijiji. Niwaombe sana mjitokeze kwenda kuchagua viongozi ambao watawatumikia, ambao watakuwa watiifu na wanyenyekevu kwenu kama wananchi ambao mmewachagua. Lakini hivi karibuni pia kutakuwa na zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. Tulikuwa na zoezi la kuboresha taarifa kwa ajili ya uchaguzi mkuu mwakani, lakini tutakuwa na zoezi la kujiorodhesha kwenye daftari la wapiga kura hivi karibuni kwenye maeneo yetu. Naomba mjitokeze kwa wingi.
Waumini wakatoa maoni yao kukomesha vitendo vya ukatili.
Tukifundisha mafundisho ya kidini basi tukiyashika, sitegemee kama kunaweza kawepo mtu akafanya mambo ya kikatili. Haya yote ni kwa sababu ya mmomonyoko wa maadili umepungua kwa jamii, ndio maana mambo haya mengine yanatokea. Tukifundisha mafundisho ya kidini basi tukiyashika, sitegemee kama kunaweza kawepo mtu akafanya mambo ya kikatili.
Vile vile niwaombe serikali waendelee kutoa elimu kwa wananchi kwamba sasa hivi ni haki sawa 50 kwa 50 kwa kina mama na 50 kwa kina baba.
Nao tuwaelimishe nyumbani kama familia, hii itasaidia kuijenga jamii.
Waimarishwa 172 wamepokea sakramenti ya kipaimara.